Wagwan, confirm kama umesubscribe. Alafu leo mazee hatuna sponsor. Cheza kaa wewe jo, tunataka kuimprove studio hapa hivi mazee kuwe best in the world. Alafu leo tuchapiane, uniambie unanionanga ukiwa maeria gani? Tuingie kwa story. Leo mazee tunaongelea Maverick Aoko, na Maverick Aoko ni dem moja mwenye mi napenda, na mi ndasema nampenda kwa sababu ni kadem kaujiachilia tu, kaubonga, ni kadem ka eloquent, si kadem kenye ati unaweza kaa hivi mazee ukabox kwa kona moja ati ukafinyilia. Na mimi na likingi sana madem kama hao. Nikiona mademu wakibonga jo, mademu wananimalizanga mbaya sana. Kama hii Kisiangani podcast, kuna dem ako hapo aitwa Nduta. Big up Mama Pod. Nduta mazee anajiachilianga, unasikia ndio inafaa. So mimi napenda sana Maverick Aoko. Na Maverick Aoko kuna mavitu amesema zenye nataka tuziangalie angalie saa hizi. Kitu ya kwanza enye Maverick Aoko amesema ni ati Oburu Odinga ni mgonjwa sana na ako Mayolo pande za Dubai akitibiwa. Tutaongelelea hiyo. Lakini sasa mazee, ile story ya siku ni John Mbadi. Sasa Maverick Aoko, unajua si mara moja ama mara mbili amesemanga ni aje that John Mbadi alikuwa anamfinya, na John Mbadi na yeye kumdinya, yani si kumfinya, unajua unaweza ni kumfinya hivi ni kumdi ukiachana kwa kapata. Na John Mbadi na yeye hajawahi dispute. Unajua ingekuwa mtu kama Oparanya. Oparanya mimi naweza nikasema Oparanya hapendi limelight. Oparanya hata ni msi unaweza tusi anyamaze. Oparanya hata sijaisikia akiongea mambo za Biketi. Biketi ni yule ex wake. Kitu nimeona asi ex wake, kale ka side chick kake anataka kuwa women rep wa pande ya Trans Nzoia. Mahali nimeona Oparanya akibonga sana ni akiintroduce mawaifu wake. Yaani una get tunasema John Mbadi ni mse wa kubonga, ni mse una expect lazima ikuwe amebonga. Na jana sasa Maverick Aoko alipost deki. Mjulus. Na according to Aoko, hiyo mjulus ilikuwa ya John Mbadi. Unanipata? Lakini sasa John Mbadi yeye na yeye ameanza mambo zile za mawakili mawakili, but tutafika hapo, tutafika hapo. Unaweza kaa hivi ujiulize kwa nini Aoko alipost deki ya John Mbadi? Ni kwa sababu John Mbadi alikuwa amesema that anataka kukuwa Luo Kingpin. Acha niweke vile alisema, and I quote, "I may not replace Raila Odinga. I may not fit into his shoes, but I believe I'm ready to become the next Luo Kingpin. I will lead the Luo community how I know best." Maverick Aoko mazee kusikia hiyo story alienda akatoa deki. Kutoa deki kukaanza kukuwa na marumas. Marumas zinasema ati John Mbadi sasa ameleta mawakili, but hiyo part niliona kama ni fake news because Aoko vile ana handle hii story, ni story ili happen. Aoko alisema ako very very sure that John Mbadi haezi akamsue, na kitu inaweza fanya asimsue ni kwa sababu hata ma lawyers wenye atakuwa na wao hawawezi jua ni evidence gani ingine enye Aoko ako nayo kama anaweza post deki. But mimi niliangalia hiyo deki, okay, mimi si wa ile mrengo ya QI, mimi niliangalia tu hiyo deki, hizo mapaja, kusema tu ukweli, hizo mapaja sio za John Mbadi unless walijuana kitambo sana, because hizo mapaja zinakaa za skinny nigga. Na John Mbadi mazee, ukimwangalia sijaimuona bila nguo, but akai kukuwa na mapaja kaa hizo. So mimi wakati niliona hiyo picha nili rule out tu hiyo story, unanipata? Because hata John Mbadi mwenyewe ajabonga yeye, so hiyo story ilisha dedi, wachana nayo. Tuingie sasa kwa hii story ingine mazee, enye ni story nare, na story hapa hivi ni Oburu Odinga ni msick. Unajua wakati Rao alidedi, Aoko alianzanga kusema tu kama jokes jokes tu, Rao amededi, watu wanamwambia iko nini wewe, wacha jaba. 15th October, breaking news, Raila Amolo Odinga dies in India. Sijui kwa unanipata. Na hivyo tu ndio Aoko alikuwa ameanza kusema before hata Aoko aseme Rao amededi, Aoko alianza kusema Rao ako Mayolo treatment. Wase wa ODM wakaanza kukataa. Kukataa kukataa, ikafika mahali hawawezi kataa, wakasema enyewe ni ukweli Rao ako Mayolo. Aoko akasema amededi. Ndio saa watu wakadispute, ndio saa finally mazee date 15 October akadedi. This time round mazee Aoko anasema that Oburu Odinga ni mgonjwa na ako Mayolo. Na niliona Ruth Odinga ni mtu mwenye alikubali hiyo story, alisema ni ukweli that Oburu Odinga ako Ako Mayolo, lakini sasa hakusema ametravel kufanya nini. Unajua mazee, matters sickness jo, hizi zinakuanga ni matters zingine confidential. Matters confidential jo, haitakangi mbogi ijue mambo yako. Unajua tu mazee vile watu we hujifunika, wanafunika funika tu mambo ya ugonjwa, wataki ijulikane. So Oburu Odinga mazee, kama ako Mayolo, namuombea mazee apone na apone vizuri kabisa, ili aweze kurudi mazee, at least ashikilie shikilie chama, yeye pia tumuone kwa ubora wake. Unajua mse kama Oburu Odinga, mi ukiniuliza kwa hao watu wote wenye wako kwa hiyo familia, Oburu Odinga alikuwa most starstruck kuliko hata Mama Ida, because ujue Oburu yeye mwenyewe kwa tribute yake ya Rao alisema that yeye na Rao waligrow kama mandugu mandugu, in that Oburu Odinga amemwachana mwaka moja na mwezi moja, so waligrow kama matwins. Na ukisikia vile Oburu anabonga, Rao ndiye alikuanga mtu wa mafom tu, hata vitu za mkono zenye unaweza expect Oburu Odinga afanye wa kwanza juu yeye ndio firstborn, alikuwa anashindwa na Rao. For example, kama kuendesha gari, wakiwa wa young Rao angespin gari vizuri kumliko. For example, kama kupull mashori. Okay, hapo kwa mashori nimeona Oburu ali make statement, alisema ako na mawaifu wawili. Okay, achana kwa kapart. Tuseme for example kama kuendesha baiskeli Mateo, Oburu yeye alisema alikuwa anakujanga top 3, lakini Raila Odinga number 1, number 1, number 1, number 1 kila time. So wani majamaa mazee wamegrow kama matwins. Juu mse umeacha hata sibling wako mwenye umeacha na mwaka moja, hata okay, mbili ni mingi, but mwaka moja mnakaanga almost kutoshana. In fact size ya mwili ni the same, kufikiria ni almost the same. So mi ukiniuliza mazee jo, Oburu aliguzwa na hiyo kitu. Unajua Mama Ida alipata Rao kama amepiga miaka almost 20 30, so inamaanisha yeye amekaa tu na yeye miaka kama 60, but unaona mazee Oburu jo amekaa na Rao miaka ngapi? Zote 80 zenye Rao amekuwa kwa hii dunia, Oburu amekuanga naye hapa hivi. Ndugu yangu, ndugu yangu, uko wapi? Mazee jo, Oburu mazee at age yake kugonjeka ni kitu yenye ni si news. At age yake kugonjeka ni kitu yenye unaweza sema si ati inafaa ifanyike, but si news. Hivyo ndio vile anatry kusema. Lakini saa Aoko anatry kuinsinuate kitu ingine enye aliinsinuate bado wakati Rao amededi, because according to Maverick Aoko, Kasongo ndio mwenye aligenyesha Rao, na kuna video zimekuwa zina trend na mapicha. We mzee, kuna hii function inaitwa ODM at 20, na ODM at 20 Kasongo alitokelezea. Kasongo kutokelezea, kuna keki walikuwa wanakula hapo mazee ya kucelebrate ODM at 20 kwa ile founders dinner. Winnie Odinga anaonekana vizuri mazee akiambia anko yake huyo sasa ni Oburu, hatujui alimwambia nini, but tunaona kama alimwambia asidishi hiyo keki, sababu Oburu alichukua keki akajifanya amedishi akatupa. Na pia kuna instance ingine enye Oburu wakifanya cheers na Kasongo, Kasongo ndiye aliitisha, Oburu ndiye aliitisha hiyo cheers. Kuitisha hiyo cheers, usikii saa mazee Kasongo alikunywa maji yake, lakini sasa Oburu Odinga hakukunywa maji yake. So I think wanamuogopa sana, especially now that kuna watu wengi sana wenye wanaamini that Kasongo ndiye alipeleka Rao Sayuni. But kitu naweza kuuliza ni hiyo story ya kukua Kasongo ndiye alipeleka Rao Sayuni. Do you think a dead Kasongo ama a dead Rao ama a live Rao ni mgani ndio inaweza kuwa mrahisi for Kasongo to deal with?